Napenda kumshukuru Mungu, pia napenda kumshukuru baba yangu na mama yangu pia, napenda kumshukuru na mke wangu. Napenda kumshukuru na mama aweza kuniwezesha kuweza kufika kwenye madhabahu hii, kwa sababu nimetoka mbali sana nilikotoka.
Ndio.
Nilikuwa mlevi, nilikuwa wanawake wakinipenda mpaka nilifunga ndoa ya Kiislamu Bukoba, familia yangu haijui. Lakini leo namshukuru Mungu, mke wangu kaweza kunipigania mpaka leo. Namshukuru Mungu niko vizuri. Kweli nimemsumbua mke wangu, nimemtesa sana mke wangu. Nimetesa hadi ofisi yangu, nimechukua hadi baadhi ya. Namshukuru Mungu sana alikonitoa leo. Nafanya shughuli zangu na ofisi zangu, na sasa hivi tunajenga nafikiri gorofa. Nasema namshukuru Mungu sasa hivi na bustani ya mboga mboga. Mimi si angalii mpira, si Google mambo mengine. Mimi nikikaa nikimwangalia mtumishi natoa hapo, naangalia bustani kwenye simu, naanza kufanya kazi mwenyewe nyumbani kwangu. Kwa hiyo na bustani ya mboga zote, mapapai, miembe ni. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sasa hivi. Vikundi vya baba aliniambia achana company niliyokuwa nayo. Nilikuwa na company ambayo sio nzuri, si wanawake wakawa nihitaji kwamba niachane hadi na mke wangu. Lakini namshukuru Mungu, mke wangu asimama na baba wa kiroho mtumishi wangu asimama na kunieleza. Leo nafikiri mwezi wa 6 mpaka sasa hivi namshukuru Mungu sana.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Unasikia ushuhuda wa baba huyu. Anasema yale maroho yalimtesa mpaka akaenda kuoa mke wangapi? Kwa siri, wala familia haina nini? Haina taarifa. Lakini Yesu amekuokoa sasa, umeokoka, unampenda Yesu na familia yako ina amani.
Amen baba. Iko vizuri mpaka na mtoto wangu jana nafikiri alikuja kuniona na muda mrefu jana alikuja kuniona. Familia yangu yote sasa hivi niko vizuri sana.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Una neno gani mami?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alichoongea ni kweli kabisa, wala sio uongo, kwa sababu mimi nilipataga mimba nikazaa mtoto, bahati mbaya akafariki. Alipofariki akasema wewe uzai, akaanza kuhangaika huko na wanawake, akazaa. Mwisho wa siku mimi nakuja kushtuka amefunga ndoa ya Kiislamu tena. Ikawa ni shida, akawa ananisumbua. Yaani nilipokuja kugundua sasa nikawa naagwa, naenda mahali fulani, unajua kabisa naenda kwa yule mwanamke, lakini huna cha kufanya, unamwambia haya nenda.
Hebu keti tu, keti tu. Keti na Mungu, keti na Mungu akubariki. Ona walivyoshukuru Mungu hao.
Basi amejibu maombi yangu kwa kweli, mtumishi, namshukuru Mungu.
Mungu amejibu maombi yako. Sasa ulikuwa unaagwa na kuagwa na bado unavumilia.
Sina cha kufanya sasa, mimi ndio mke mkubwa, mimi ndio mke ambaye nimefunga ndoa ya kanisani, yeye kafunga ndoa ya Kiislamu. Mimi nilikuwa nasimama katika neno moja tu, namwambia Mungu, huyu mtu mimi sijamuokota barabarani, wala hatukutana barabarani, tumekutana madhabahuni.
Sijui wewe ambaye utakimbia ndoa yako kwa sababu ya kitu chochote, ukikutana na huyu mama mbinguni atakwambia nini? Sijui kama umenisikia nilichosema. Yote hayo alikuwa anapitia, lakini hakukata tamaa, aliendelea kuomba mpaka Mungu anakuja kumwokoa mume wake. Yuko naye hapa madhabahuni, anasema nimekuja kumshukuru Mungu. My God.
Yaani inafika mahali sasa, yani unamwambia Mungu, mimi huyu sikumkuta, yani Mungu ulinipa kwa sababu mimi niliomba kupitia ile neno la kwamba Mungu aliumba, hakumuumba huyu mwanaume awe peke yake, alimfanyia msaidizi wa kufanana naye.
So unatendewa hayo mambo lakini unaendelea kuomba.
Na nikasimama kwenye huo mstari nikamwambia Mungu, ulinipa kutoka madhabahuni, naamini huyu ni wa kwangu, awe amefunga ndoa za Kiislamu, sijui hizo ndoa za kinini, mimi najua huyu ni wa kwangu. Yule mwanamke ananitukana jamani. Yaani nilikuwa natukanwa mpaka nasema Mungu kweli kama ndivyo nilivyo, wewe ndo unajua. Maana niliambiwa mpaka na shape ya stuli sijui nini. Ananiambia mume wako aliniambia nije kukuangalia jinsi ulivyo na shape ya stuli. Naambia sawa, haina shida.
Na ukimwambia mwanamke kwenye hayo mambo unamuua eti. Unaona huyu mama anachosema hapa. Sasa ikawaje mkafika hapa na akaja akaokoka akafanywa deliverance, nini kilitokea?
Baada ya mimi kuendelea kumuomba Mungu na kumsihi Mungu, manake alikuja akaondoka kabisa akaenda kwa yule mwanamke.
Mimi nikaendelea kuongea na Mungu, nikawa naambia Mungu najua huyu ni wa kwangu. Yule mwanamke akawa ananitukana, nikaambia sikiliza, huyo yuko darasani anasoma, akimaliza darasa la 7 atarudi.
Sijui kama unaweza kumpigia Yesu makofi. Angalia jibu alilojibu huyu mama. Anasema huyo yuko shule, ni muda tu atahitimu, akihitimu atarudi. Aha.
Basi mimi nikaendelea tu kusimama kwenye maombi. Ilikuwa ni mwaka juzi. Ameshaondoka, yani ni kama mwezi mzima. Nasema huyu nahisi keshaondoka moja kwa moja. Atarudi kweli? Najiuliza mwenyewe, atarudi kweli? Siku hiyo nimekaa tu nikapigiwa simu. Nikaambiwa mume wako anarudi. Nikamwambia huyo dada anayeniambia, nikamwambia wewe nahisi umechanganyikiwa. Anarudi wapi wakati keshaondoka muda mrefu namna hiyo?
Sasa baadaye alirudi.
Alirudi, akarudi na baadhi ya watu aliwaomba, wakaja wakaniomba msamaha. Nikamwambia unachosema unamaanisha au unatania? Akasema namaanisha. Akaenda akampa yule mwanamke talaka 3 mbele yangu nikiwa naona, na wale wazee waliokuwa wanasimamia hiyo kazi wakamuuliza, wewe unamaanisha?
Umewahi kusikia washangaze wajue? Umewahi kusikia huo wimbo? Haya ndio unaoyasikia hapa. Mungu ana mambo ya ajabu mno. Wewe unaweza ukakatia watu tamaa, lakini Mungu hawakatii watu tamaa.
Amen.
Mungu anaweza kufanya mambo makubwa sana.
Amen. Basi namshukuru Mungu kweli akarudi, ila sasa alivyorudi akawa mlevi. Alikuwa mlevi jamani, acheni kabisa. Na akishalewa hivyo vituko alivyokuwa anavifanya, unasema hivi, Mungu huyu ni akili zake au?
Aha.
Basi siku moja kuna mama mmoja anaitwa Mama Timo anasali hapa. Yeye ndo alianza kuongea naye. Alipoongea naye akamkaribisha hapa. Alipomkaribisha hapa, huyu akaja akanishirikisha. Nikamwambia, nimeshazunguka makanisa mengi. Lakini anyway, siku moja nikaonana na yule dada akaniambia kweli tulikuja hapa ilikuwa ni mwezi wa pili nafikiri tarehe 22 mwaka huu.
Mwaka huu.
Tulikuwa tumekaa maeneo hayo hapo. Wakati unapita tu hivi ukamuona, ukamuita, ukamwambia wewe mbona ulikuwa unatakiwa ufe tangia 2014 mpaka sasa hivi uko hai. Ukamuombea, ukamwambia mbona unanuka pombe? Akakiri kweli nakunywa pombe. Ukatuombea hapa, ukasema tutakuja na ushuhuda kweli tangia hapo
Yale mapepo yakalipuka kwake akafunguliwa.
akafunguliwa, akawa mzima kabisa. Tukaendelea na maisha. Siku moja tukagombana na jirani yetu. Kugombana na jirani, kwanza kabla ya hapo alikuja kwenye ile semina ya baba. Nasikia ukamwambia kwamba Mungu amesema atakupeleka mahali pakubwa sana. Kiri mbele ya kanisa kwamba hutakunywa tena pombe. Akakiri. Alipokiri, alivyogombana na jirani, akaondoka spidi anaenda kuzitafuta. Akafika mahali akakumbushwa, wewe si uliapa mbele ya kanisa kwamba hutatumia tena pombe? Akarudi taratibu. Mimi sijui, kesho yake ndo anakuja kuniambia hayo mambo. Kwa kweli nilimshukuru Mungu, nikasema tumeshinda.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Asante sana. Huyu mama anahitaji pongezi jamani. Na ni jibu ya wazi ya kwamba maombi yanalipa. Ashu mume anaondoka nyumbani, anakuacha hapo, unatukanwa kila matusi, lakini bado unaendelea kupiga magoti ukimwamini Mungu bila kukata tamaa. Leo hii anasimama hapa na akijua kabisa tayari alishaoa mtu mwingine. Mungu anafanya muujiza, anatandikwa talaka tatu. Unaona, utamwambia nini kwamba Mungu ajibu maombi? Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Linda hii familia, waongoze hatua hata hatua katika jina la Yesu. Amen. Kwa kifupi sana tuambie mami.